Mpakani Malaba, maafisa wa usalama wanasimamia shughuli ya kujaza pumzi kwenye magurudumu ya malori manne yaliyokuwa yamefunga barabara hii ya kuelekea nchini Uganda kwa zaidi ya wiki moja sasa. Hata hivyo, lalama hizi zinaonekana kuwatia matatani baadhi yao, kwani idara ya polisi inashikilia kuwa walivunja sheria.
Kenya and Uganda, there's laws and regulations which will be followed. You cannot become a hooligan just to block the road here.
Utata huo ukisababisha zaidi ya malori 10,000 kukwama katika msongamano huo. Waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kuwa itachukua takriban siku 5 kwa shughuli za usafiri kurejea kama kawaida hapa.
If you feel you have grievances in terms of you entering Uganda, then don't leave your point of departure. Don't collect cargo in Mombasa, don't collect cargo in Nairobi, heading to the border only for you to go there and cause confusion.
We have asked our colleagues, all the stakeholders at the port, at the border port of Malaba, to work 24 hours, whether it's immigration, port health, revenue authority, and our security colleagues to make sure that this clearance starts now and we get this backlog behind.
Baada ya balozi wa Kenya nchini Uganda Kiema Kilonzo kufika mpakani humo kuangazia hali, serikali inadai kuwa tatizo halikuwa vipimo vya COVID-19 bali uchochezi wa madereva. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Nur Gabo akitoa onyo kwa wanaonuia kutatiza usafiri, akisisitiza kuwa japo wana haki ya maandamano, hawana haki ya kunyima mataifa yanayotegemea mpaka wa Malaba huduma muhimu.
Whether it's arrest, whether it is cancelling license, that's an action we shall take. But right now is to unlock all these vehicles to move across the border.
Kwa upande wao, madereva wanadai kuwa japo mpaka utafunguliwa na shughuli kuendelea, mahangaiko yao bado hayajatatuliwa.
Hatuogopi kupimwa. Ile kitu sisi hatutaki ni kudhulumiwa, wanaume kulawitiwa na kunyang'anywa magezi ndani ya gari na chakula ambacho tumebeba na kupigwa na polisi na wanajeshi wa Uganda.
Maandamano katika mpaka wa Kenya na Uganda eneo la Malaba yalisababisha msongamano wa zaidi ya kilomita 80 kutoka mpakani, jambo ambalo lilisalia kama tishio la usalama kwa wamiliki wa magari na hofu ya maambukizi ya COVID-19 kwa wakazi wa Madisi, Bukembe na Malaba, ikizingatiwa idadi kubwa ya watu waliokusanyika katika maeneo hayo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.